Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Innal abrara yashrabun.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah wa sadaqa rasul nabiyil karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Muhammad abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ba'd. Kwa mujibu wa aya zilizosomwa hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza sifa za watu wema kwamba wanatoa kile ambacho wanachokipenda, wanawalisha mayatima, maskini na wale ambao katika mazingira magumu ama mateka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumi kama hili, katika masiku kama haya ya kheri, alikuwa ni karimu sana kuliko hata upepo uliotumwa. Alikuwa ni karimu katika mambo ya kheri, na alikuwa akijifunga kibwebwe, akifanya ibada, akifanya itikafu. Kwa tafsiri ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo mzima, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikesha akifanya ibada, lakini licha ya kukesha kufanya ibada na kufanya itikafu na kusoma Qur'ani na kufanya mambo ya kheri, alikuwa ni karimu sana, hasa kusaidia wale watu ambao wako katika mazingira magumu, ikiwa mayatima, ikiwa ni maskini, ikiwa wajane na kadhalika. Anafanya hayo kwa sababu gani? Anafanya kwa sababu ya kutafuta thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili somo yetu iwe nzuri na sikukuu yetu ya Idi iwe njema, tunatakiwa tusherekee na watu ambao wako katika mazingira magumu. Hakuna Idi itakuwa ni kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Idi itakuwa ni sahihi endapo utasherekea na wale watu ambao kawaida hawaitwi katika mahfali, katika sherehe mbalimbali. Nao ni hawa watoto yatima na watu walio katika mazingira magumu. Taasisi ya Istiqama tawi la Mwanza kila mwaka imekuwa ikifanya jambo kama hili katika kumi la mwanzo na kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Waislamu washerekee katika Eid al-Fitri au Eid al-Adha.
Katika mazingira mazuri, katika hali yenye kufurahisha, kwa sababu huwezi kuwa na furaha ambayo imekamilika ikiwa mwenzako, jirani yako, watoto wenu wako katika mazingira magumu. Kwa muktadha huo, tunaomba ndugu zetu pale popote walipo, hili jambo lipewe kipaumbele. Tuwaangalie watoto yatima, tuangalie wajane, tuhakikishe furaha inaenea ya Idi katika nyoyo za watu wote, na ndiyo furaha ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka aliposema katika surati Al-A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefuzu yule mwenye kutoa zaka ambaye ni zakatul fitri, na akamtaja Mwenyezi Mungu, ndio takbira zaidi, alafu akatekeleza swala ya Idi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka katika hili ambalo limefanywa, waliotenda hili jambo Mwenyezi Mungu awazidishie thawabu katika mizani hasanati yao, na iwe ni sababu ya sisi kuwa katika furaha, kwa sababu furaha yetu itakamilika endapo tumeingiza furaha katika nyoyo za wale ambao wamekata tamaa. Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Shakira Mjungi Kalagaile, ni mama mlezi wa kituo cha yatima Taufiki kilichopo Machinjioni karibu na shule ya Shigunga. Natoa shukrani kwa niaba za watoto yatima. Allah awalipeni pale mlipopunguza. Allah awajalie afya njema. Allah awaepushe maradhi. Allah awaepushe mitihani. Allah awajalie mwisho mwema nyinyi na familia zenu. Allah awajalie kwa kila aliyetoa hapa sadaka amzidishie. Ya Rabbil Alamina, tunakuomba wajalie hawa katika nia zao walizotia katika hizi sadaka zao zitimie ya Rabbil Alamina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Nina shauri, ninawaomba ndugu zangu wenye uwezo mje mnitembelee hapa muone nina changamoto nyingi, sina fensi, watoto wanapotea. Mnisaidie kunitengenezea fensi, mnisaidie swadaka za nguo, mnisaidie swadaka za vyakula. Allah atawalipeni. Karibuni jamani, milango iko wazi, mashirika, watu binafsi na ndugu zangu katika imani, karibuni sana katika kituo changu.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim
ghairil maghdubi alaihim
waladdallin. Amin.
A'udhu billahi
minash shaitani rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka Imanan mustaqima.
Amin. Amin.
Wa nazalan daima.
Amin.
Wa nazalan rahmata.
Amin.
Wa aqlan kamila.
Amin.
Wa ilman nafi'a.
Amin.
Wa qalban munawwara.
Amin.
Wa tawfiqan insana.
Amin.
Wa sabran jamila.
Amin.
Wa ajran azima.
Amin.
Wa lisanan zakira.
Amin.
Wa badanan sabira.
Amin.
Wa rizqan wasi'a.
Amin.
Wa sa'yan mashkura.
Amin.
Wa dhanban maghfura.
Amin.
Wa amalan maqbula.
Amin.
Wa du'aan mustajaba.
Amin.
Wa liqa'an nasiba.
Amin.
Wa jannatal firdausa.
Amin.
Wa na'imal muqima.
Amin.
Sallallahu ala
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Hizi hela zenu mtanunuliwa soda siku ya Idi, sawa?
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.